Kuna jambo limejitokeza tuweze kujulishana kidogo, lakini kubwa, mkoa wetu wa Dodoma uko shwari. Tunaendelea na shughuli za operation maeneo mbalimbali. Maeneo yetu ya kimkoa wa Dodoma ni shwari kabisa. Kuna jambo moja limejitokeza kwenye gazeti letu la Tanzanite ambalo lina kichwa cha habari ukurasa wa kwanza, mpango wa hatari wa mauaji ya mwanaharakati wabainika. Lakini picha inaonekana kuna kulia, kushoto, kulia ni Musiba, kushoto ni Zitto Kabwe. Tumeona tuje tuizungumze hii kwa sababu imetokea katika eneo langu la Dodoma, na Dodoma ni sehemu ambayo kumetajwa kwamba mauaji haya yangeweza ni moja katika maeneo ambako mauaji yanaweza kufanyika. Lakini pia ukurasa wa 7 wa gazeti hilo hilo, wa gazeti la Fahari Yetu, nalo linasema Zitto genge lake la wapanga njama kumua Musiba. Kwa hiyo tumeona ni vizuri tujue tuwajulishe waandishi wa habari kwamba jeshi la polisi lipo kwa ajili ya wananchi wa Tanzania na kazi yake ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo tumeona ni vizuri mtu anapopata kosa lolote, anapokuwa anatoa habari zote za kijinai, aje atoe taarifa kituo cha polisi ziweze kushughulikiwa badala ya kulalamika kwenye vyombo vya habari. Vyombo vya habari sisi hatuwezi kufuata vyombo vya habari, yeye ndiye anatakiwa tufuate sisi tuweze kuchunguza lile linalolalamikiwa. Kwa hiyo tumeona ni vizuri tuwajulishe waandishi wa habari kwamba tutoe na wito kwamba mtu yeyote anapokuwa anapatwa na jambo au anapokuwa na hisia kuna jambo lolote la kijinai linakusudia kutendeka dhidi yake, atoe taarifa kwa vyombo vya dola ikiwemo jeshi la polisi liweze kuchunguza na kushughulikia tukio la namna hiyo. Si vizuri kulalamika kwenye magazeti au kwenye mitandao bila kufika kituo cha polisi na kutoa malalamiko yake. Kwa hiyo tumeona ni vizuri tuliclarify mbele yenu hilo. Gazeti hili la leo tarehe 24 mwezi wa 12 2020, ambalo linazungumzia hilo kwamba Bwana Musiba kupitia gazeti la Fahari Yetu Jumatatu tarehe hiyo ametoa tuhuma za kutaka kuuawa na wanasiasa Zitto Kabwe na genge ambalo linataja kwa majina, ametaja hilo. Kwa hiyo anasema katika malalamiko hayo anataka kuuawa na mtu Musiba, anataka kuuawa na mtu mmoja anadai kuwa ni mzungu Anderson Macron, anadai kumua, anatembea na picha yake katika mikoa ya Dodoma na Dar es Salaam kwa ajili ya kutambua na kwamba kuna timu ya wasichana ambao wameandaliwa kwa ajili ya kuhakikisha kuwa anapatikana kwa njia yoyote ile. Sasa tumeona tuliweke vizuri ili tuweze kufahamika na nyinyi mtusaidie kwamba nyinyi kama vyombo vya habari mnapopata matishio ya kijinai mtoe taarifa kituo cha polisi yaweze kushughulikiwa. Na Dodoma ni maeneo ambayo yametajwa kwamba huenda mauaji yangeweza kufanywa dhidi ya kijana wetu Cyprian Musiba. Kwa hiyo tunasema atupe taarifa. Kwa hiyo tumemwita ili aweze kuhojiwa, aweze kutupa ukweli wa jambo lilivyo baada ya kwenda kulalamika kwenye vyombo vya habari. Wito wetu kwa wananchi wa Tanzania na kwa hasa mkoa wa Dodoma, anapopata tishio lolote la kijinai afike kituo cha polisi. Asingoje sisi kufuata mitandao ya habari au vyombo vya magazeti kuchunguza. Atueleze mapema wakati tunafuatilia hayo. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo tumeona tuwaite tuhabarishe hiyo, na tunaendelea kuchukua maelezo yake ili aweze kutujulisha juu ya matishio hayo ambayo yeye yanamuelekea ili aweze kuchunguzwa. Wito wetu kama tulivyosema ni kutoa wananchi watoe taarifa kwenye vyombo vya habari badala ya kwenye mitandao ya kijamii ambayo haitakuwa na tija. Tija ni kutoa taarifa kwenye vyombo vya dola viweze kushughulika na kuchunguza malalamiko hayo au madai hayo. Nawashukuru sana.